Asante sana. Your Excellency, at this point allow me to invite the Member of Parliament, Mheshimiwa Daniel Kiili, aje anene machache na pia kwa sababu ya wakati awatambue viongozi ambao wako hapa. Tumpigie makofi tafadhali akija. Please come and make a few remarks, also recognize the other MPs who are present. Karibu.
Thank you, thank you very much. Your Excellency, the President of this Republic, Dr. William Ruto, the Deputy President, His Excellency Kithure Kindiki, Governor Meru County, His Excellency Mutuma M'Ethingia, CS Muga, CS Julius, who is also our in-law, PS is present, area MPs who are around, the House of Clergy, led by Presiding Bishop Dr. Maromba, and the parents na wanafunzi. Amjambo, mupo? Watu wa Igembe mupo? Wangapi wanakaribisha His Excellency hapa leo? Munaambia His Excellency hapa ni two term. Munamwambia hapa ni two term. His Excellency, hapa Igembe Central ni watu wanakupenda. And we are really grateful because for the last 3 years, 3, 4 years that you've been the president, you visited Igembe Central three good times. Now, all these times that you've come to Igembe Central, you've come to bring development. Sisi tunakushukuru sana. We are really grateful kwa sababu hakuna wakati umekuja Igembe kwa siasa. Trip zote umefika hapa Igembe kuleta maendeleo. And we as the people of Igembe tunakushukuru sana. Your Excellency, I'm an boy here. Mimi nilikuwa mwanafunzi hapa. This school is what has made me what I am and who I am. And when they requested that I request you come here and grace this occasion, ilikuwa ni mzigo kwangu and I felt really a big burden on my shoulders. Na nashukuru Mungu, it has become a reality that you finally landed here. Your Excellency, this school has produced the greatest leaders in this county. I think most of the engineers, doctors, most of the professionals, and even political leaders have passed through this institution. Na hii ya kupata kiongozi mwingine kufika hapa tena. We are really humbled and we feel more than humbled when we have you here. Your Excellency, nilikuambia mambo ya shule yetu hapa inaitwa Nchunguru Primary School, the most popular school in this region, with the kids almost 2,000. Na walikuwa wameniomba you assist us with at least 20 classrooms kwa hiyo shule. And I'm happy that at least you have that in your mind, na najua utasema kitu kuhusu hiyo shule na utatubariki na hiyo. Your Excellency, across here we have a TVET ambayo iko na institution housing zinaendelea. Hiyo yote ni kazi yako na tunakushukuru sana. Your Excellency, hapa Igembe tumekuwa na challenge ya barabara, na nakushukuru kwa sababu ya barabara yetu ya Kore ulitupa lami, the contractor is already there, amesign contract, imebakisha kidogo tu akuja kuanza kazi. Lakini tuna shida ya barabara nyingine kidogo hapa inatoka Muringene ambayo inaenda mpaka Lare. Your Excellency, hiyo barabara ukituwekea lami tutaendelea kukushukuru na kusimama na wewe. Tuko na barabara ingine moja ya muhimu sana pia kwako ambayo ni ya watu wanakupenda sana na umewahi kuwatembelea, ambayo inatoka KK kwenda Adhero mpaka stage kwa Njilo. Your Excellency, hiyo barabara pia ni barabara muhimu katika uchumi wetu wa Igembe. Na hapo Adhero ndio pale tulikuwa tukisema tunataka kuweka affordable housing. We have 14 acres ambazo hazina kazi yote, ambayo itakuja kufaidisha watu wa Igembe ikijengwa.
Kwa hivyo hiyo barabara ni muhimu ijengwe, iwe ni part of that infrastructure ya kujenga hiyo affordable housing. Na hapa kuna vigelegele kidogo vimekuwa vinazunguka zunguka hapa na fitina. Hakuna siku amekuja hapa na maendeleo. Na sisi tumewaambia hapa hatutaki stories za fitina, hatutaki stories za one term, hapa tunataka story ya maendeleo na story ya President Ruto. Watu wa Igembe tunakubaliana hapa ni maendeleo. Tunakubaliana hapa hakuna mambo ya one term. Mtu wa one term akikuja hapa tumweke kidole. Sisi hapa ni two term kwenda mbele, na hatutaki siasa ya fitina na ya uongo. Your Excellency, niko na sawa sawa, hapa ni two term. Rais amesikia tuko two term. Your Excellency, umesikia ombi ya hii shule, ile maombi wamelilia yote na hiyo umeandika na pale tuliyaongea na utayashughulikia. Vile vile, Your Excellency, kuna watoto waliimba hapa kutoka St. Mark's kule Kiutine. Last time tulikuwa nao, ile shule ilikuwa hali mbaya, lakini tumeitengeza saa hii kwa mkono wako mwenyewe. Umenipatia pesa na tumejenga 12 classrooms kwa hiyo shule. Saa hii wanataka kuiupgrade, wanataka kuifanya boarding school. Na wako na harambee mwezi wa 9. Na najua Your Excellency, hiyo harambee hata kama utakuja utatumana. Hiyo shule tuifanye boarding ndio ikuwe shule model. Na hao watoto kipindi kingine walikulilia mbasi, na hata leo nimesikia wanaimba story ya mbasi. Kwa hivyo naamini hilo jambo utalishughulikia, hao watoto nao waende wamefurahi, na hao ndio viongozi wa kesho. Kwa hivyo mimi, Your Excellency, sikutaka kuongea mambo mengi. Nashukuru sana kwa hii kazi umefika. Kwa vile tu chama ni hata kusema siku mbili hatuyalala na yeye, aseme hata mimi nimefanya kazi kubwa sana hapa ya kutafuta kung'ang'ana president afike. Ndio bwana chama ni umeniacha bwana chini ya mataa. Ungeambia watu hata mimi nifanya kazi kubwa sana ya kutafuta president. Lakini mimi naisemea. Otherwise nashukuru sana. Tuko na mtoto wetu, the son of the soil, Professor Kithure Kindiki. Si mnamjua? Na sisi kile kitu tumesema kama watu ya Meru, ngazi yetu ya Kithure Kindiki kupanda pale juu 2032 ni kupitia His Excellency President Ruto. Na mtu yeyote ambaye anajaribu kung'oa hiyo ngazi, sisi tunamuua kabla ing'oe. Sawa sawa? Hiyo ngazi mpaka tuishikilie kwa wema ama kwa ubaya. Sawa sawa? Akorokorea muntu winontho na Ruto tukenda umukinyila twitie kuoyete kio raisi te muntu wetu. Muntu wetu na tatu bwito mwethia. Te umweka pembeni. Kumweka pembeni kwa njia yoyote, na sisi lazima tusimame na president ndio tuweze kujenga Kindiki 2032 ingie pale juu. Ni sawa sawa? Na ndugu zetu wale kule Mount Kenya West, tunawaomba. Sisi tumesimama nao miaka mingi. Wakati wao kurudisha mkono umefika. Si ndio? Saa hii ni wakati na wao warudishe mkono. Washikilia His Excellency President Ruto amalize miaka 5 nyingine imebaki, ndio tukuje na Kindiki nao wamshikilie, kwa sababu as we talk, the senior most leader in the world Mount Kenya ni Kithure Kindiki. Si ni ukweli? Akolonge munene kwethira kundogeza inde na Mount Kenya. Akolonge Mount Kenya ondhe lweletie. Kwa hivyo hata kule West walenge macho yao hapo kwa the son of the soil. Tusaidie Ruto amalize miaka 5 inakuja. His Excellency akimaliza miaka 5 inakuja, tupandishe Kindiki. Itakuwatanira. Kuna watu wanangongea huko nje nje, wanasema ati sisi watu wa Meru hatusupport Ruto na Kindiki. Ni ukweli ama ni uongo? Tumuonyesheni His Excellency ya kwamba tunamsupport leo. Nani wanasema tu tamu hapa leo? Asante sana His Excellency. Hiyo ingine inaongea huko yote ni poronjo. Reality ni unaona hapa. Ile mambo ya mitandao ni poronjo.
Reality ni mambo yenye unaona hapa. Watu wa Meru wote wamesema wamesimama na wewe kindete, usiku mchana, inyeshe isinyeshe, ile wewe ile itakuwa, sisi wote tumesimama hapo, na mimi nikiwa mbunge wa hapa niko katika hiyo line ya kuhakikisha watu wote wamekuwekea kura. Na Your Excellency, tunakuhakikishia sisi kama jamii ya Meru, ile kura tutaweka 2027 sio ile tuliweka 2022, kwa sababu you have a bigger interest. 2022 hatuko na interest kubwa kama ile tuko nayo saa hii. Kwa hivyo Your Excellency, kwa sababu you have a bigger interest, lazima tuilinde na tukulinde pamoja na hiyo interest yetu. Sawa sawa. Ya mwisho, najua kuna muuni mmoja amekuwa anasunguka sunguka, anasema sijui ho Kithure Kindiki ti Mumiru, athiũlũngĩte na Gachagua tebuo Gachagua Mumiru akwende Gachagua Mumiru ende leo tuna Kithure Kindiki ti Mumiru ri Gachagua na Mumiru wita no kana tumwira hata muntu tumwena inge kelomo ara ko inga tumuinge kio hiyo. Hakuna mtu mwingine amesikia, ni sisi wenyewe tumeongea. Sasa sawa. Kwa hayo machache, Your Excellency, sikutaka kuongea sana. Hapa tuko na wabunge, hapa tuko na wabunge wa kutoka Meru ambaye ni brigade ya two term. Naomba wote wakuje hapa wasalimie wa Meru wenzetu.